Aha, KG please ficha jina langu. KG please ficha jina langu. Mimi ni Kemboi kutoka Saudi Arabia, ni Mkenya. Mimi ni Kemboi kutoka Saudi Arabia, ni Mkenya, lakini nataka kujipeleka deportation ili niweze kurudi nyumbani. Vipi je, naweza kutafuta kazi Qatar nikakuja kabla sijamaliza miezi 2 Kenya nikirudi? So this is a certain question ambayo imeulizwa kwa Messenger KG Chipande. Guys, as I told you ya kwamba mimi si agent na mimi sifanyi kazi na embassy. The little that I know, I'm going to share whatever I know. Na kama nimekosea, just comment down there ili yule ambaye ameuliza aje apate jibu lake sahihi. Na kama nimepatia, pia unaweza ka comment ukasema kwamba nimepatia, that's the best way to go. So huyu msichana wetu anauliza hapa leo roho safi ya kwamba je, jinsi gani mimi nitaweza kusafiri ama jinsi gani mimi nitaweza kusafiri wakati mimi niko Saudi Arabia nimekemboi, lakini nataka very soon nirudi zangu Kenya. Nikisharudi zangu Kenya nataka nisafiri tena kuja Qatar. Vipi itawezekana hiyo? Tegea, nitajibu hii swali vizuri. So sister, kuko hivi, dadangu, kuko hivi, wewe haukukimbia Qatar, wewe haukukimbia nchi ya Qatar, na wewe haukukimbia nchi ingine yoyote ile isipokuwa ulikimbia ukiwa Saudi Arabia. Wewe na Mungu wako ndo unajua kwa sababu gani ulikimbia ama kitu gani kilikufanya ukachukua hiyo hatua ya kukemboi. So we cannot judge you at the moment, tukasema kwamba ulifanya makosa ama ulifanya vizuri. Wewe mwenyewe ndo unajua. That's what I can say at first. Second, acha nikwambia kwamba it's very possible 100% ya kwamba unaweza ama uko uwezekano wewe wa kurudi zako Kenya na utafute job na ukishapata uweze kusafiri Qatar, kwa sababu you are very free in Qatar. Sidhani kama ushakimbia Qatar, wewe ulikimbia Saudi Arabia, na kitu ambacho haiwezekani at that moment, once ukiamua kurudi hautakuwa na document zako automatic. Kama sikosei, kama umekemboi bila document, kitu kama passport, sahii vile ambavyo kunaenda Kenya huwezi pata passport within a week, sidhani kama it's possible, of which hiyo mwezi mmoja tayari kusafiri within a week itakuwa ngumu, kwa sababu lazima urudi Kenya, utafute ku replace passport yako mwanzo, na utaelezea ile passport ingine ilienda wapi, alafu wajua sasa wewe kule it's like you are banned to go back to Saudi Arabia within a certain years, labda kuna miaka kadhaa ambayo ushabaniwa kama miaka 2 ama 6 ama 5, it's possible kulingana na vile ambavyo ulifanya, kulingana na yale makosa ambayo uliwekewa, kulingana na vile vitu ambavyo viliwekwa kwenye details zako za document before urudi zako Kenya. So kurudi Saudi Arabia tayari ni X, lakini kuenda Qatar it's very possible, high possibility ya wewe kusafiri kwenda Qatar iko high. Kitu cha kufanya wewe rudi zako Kenya. Once ukisharudi zako Kenya, the first thing ukishafika tu Kenya hivi, ile pesa yako ndogo ambayo uko nayo ama pesa yako kubwa ambayo uko nayo, kitu ambacho naweza nikakushauri, tafuta passport, get passport. Na hii ushauri si kwako peke yako, kwa wale wote ambao wamekemboi wameko Saudi Arabia na wanataka kusafiri nchi nyingine, sio Qatar peke yake, nchi nyingine hata kama unakwenda mbali na Gulf, you want to go to another continent, either America ama Europe, any other country. Kama umekemboi bila passport, once ukishafika zako Kenya, kitu ya kwanza kabisa unafaa kufuata ama kufanya ni kutafuta passport. Get back your passport. Na passport utaipata embassy kama itakuwa umepitia legal hizo nini zote za sawa sawa. Na kama utakuwa umetoroka na passport yako imezuiliwa na wale embassy wameona wakuregeshe nyumbani ama wale watu wa deportation wameona wakuregeshe nyumbani bila kutafuta stori zako za passport, pia washukuru madam umefika zako nyumbani salama salmini, enda zako immigration, anza kutafuta passport yako. Hata unaweza ukafake ukifika kule ukawaambia passport yangu imepotea ama passport yangu it's damaged, lakini ukiwaambia it's damaged watakwambia ulete ile ambayo imekuwa damaged, na ukiambia imepotea watakucharge I think it's almost 10,000 Kenyan shilling at the moment for the lost passport, alafu ndo uanze tena kulipia ile 6500, of which itakuwa 16,500 ya Kenyan shilling. Alafu after hapo uanze sasa hizo process polepole pole, na unajua Kenya yetu sasa lazima kitu kidogo, lazima chai utoe, of which ukitaka passport ya haraka sana sana sasa watakucharge almost 10,000 within 2 weeks 3 weeks ndio itoke, na ukitaka ile ya polepole itachukua hata 3 months utasubiria. So better uchukue hizo vitu ambavyo viko na vinafua ama vinafuatiliwa, yani hata kama ni ya magendo, astaghfirullah, kwa sababu hiyo ndio nchi yetu, tutafanya nini? Wawape hiyo 10,000 wakupe passport yako within 3 weeks. Tafuta the best yule agent ambaye unamjua. Kama hauna utanifuata mimi nitakusaidia. I'm not an agent but I can direct you to the best agent ambaye anaweza kusaidia ukapata job haraka haraka na ile kazi ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Bora tu uko na subra na yale maokoto ambayo yatatakikana uwe uko nayo.
So once time ikishafika utasafiri tu, utasafiri Qatar, hautazuiliwa na mtu kwa sababu wewe ulitoroka Saudi Arabia kutoroka Qatar. Yule ambaye ametoroka Qatar ndio inakuwa na mtihani kidogo, kwa sababu ukisharudi zako nyumbani ujue kurudi tena Qatar ni kama washakublock. Sasa kwa sababu washakublock, kupata ile job at that moment inakuwa kana kagumu fulani hivi, kwa sababu lazima usubirie certain months ama certain years, inategemea wamekublock kwa minajili gani. So sio ni kama ni mbaya, kwa sababu hiyo period itakusaidia wewe pia uweze kujitafutia maokoto yako ambayo labda haukuwa nayo at that moment, eh. Kuna maokoto labda haukuwa uko nayo at that moment, so lazima uyatafute mpaka uyapate, na hiyo time ya kuwa uyatafute uyapate, na hiyo time mpaka uyatafute uyapate ni time nzuri pia ya kwamba wapumzika, kwa sababu once ukikemboi, ukishaamua kukemboi, yani once mtu yote ambaye ameamua kukemboi, ile sababu yako ya kukufanyia ukemboi, make sure that you rectify it that uko nje. Kama ni kukemboi kwa sababu kutafuta do, make sure hiyo pesa unaipata kwa njia halali, na kama ni kukemboi kwa sababu ya kutafuta usalama wako, tafuta usalama wako unaweza kwa nyumbani. Na kama ni kukemboi kwa sababu ya kutolipwa mshahara, tafuta mahali ambapo utapata pa kazi, utapewa mshahara ule ambao unafaa. Na kama ni kukemboi kwa sababu ya kujiuza, haya na Mungu wako, endelea kujiuza mpaka ile siku ambayo utashukuru ama ile siku ambayo utatosheka kujiuza. Tutasema nini sasa? Tutakuadvise vipi? That's what you can say. So it is what it is, my sister. Just be strong, go back home safely. Shukuru Mungu mzima wa afya, haujakatwa mkono, hujakatwa mguu. Rudi zako nyumbani roho safi, tafuta pasipoti yako, tafuta agent mzuri, mpe pesa, nyosha panda zako, kafanya makazi, uokote, utafute pesa, usio. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video. Sio.